Upande mwingine kuna moyo. Ina maana kile ambacho akili inakijua inakihifadhi kwenye moyo, na kile ambacho akili inataka kufanya inakitoa kwenye moyo. Kwa hiyo nafsi ina sehemu ya pili inaitwa moyo. Sehemu ya tatu ni hiari au hisia. Nafsi ndio nayo hiari kufanya chochote au isifanye. Sehemu ya nne ni hiari au nia. Sehemu ya nne ni hisia. Hisia. Kwa hiyo unaona kwamba mwanadamu anazo sehemu nne ambazo ndo utu wake wa ndani. Yule mtu wa ndani ambaye unapokuwa unaota au unaonyeshwa vitu au Mungu anasema na wewe, maana yake anasema na mtu wako wa ndani. Mahali ambapo tunaunganikia na ulimwengu wa roho ni mahali pa kwenye nafsi yako. Nafsi yako ndiyo inayokuunganisha na ulimwengu wa roho.